Bwana, hivi ushawahi kujiuliza ni msanii gani tajiri zaidi nchini Kenya ikifikia ni masuala ya mali na mafanikio? Basi kaa tayari na uandamane nami hadi mwisho wa video hii tunapoenda kukueleza kuhusu mali na maisha yao kwa ujumla. Hutoamini msanii aliyeshika namba 1. E bwana karibu twende nalo. Nafasi ya 10, msanii Octopizzo. Henry Ohanga maarufu kama Octopizzo alizaliwa katika mitaa ya mabanda ya Kibera. Octopizzo ni maarufu kwa staili yake tofauti ya kuchana mistari na pia ni brand ambassador wa kampuni ya mvinyo ya Hennessy, huku akiaminika kuwa ana utajiri wa milioni 65 pesa za Kenya. Nafasi ya 9 ni msanii Khaligraph Jones. Brian Omolo maarufu kama Khaligraph Jones alizaliwa Juni 7 mwaka 1990 katika mitaa ya Kayole, Nairobi, Kenya. Khaligraph alipenda sana mambo ya mziki tangu akiwa shule ya msingi, ila alianza tasnia yake ya mziki rasmi mwaka 2008 na amefanikiwa kutoa hits nyingi kama Yego, Mazishi, Yes Bana na kadhalika. Amefanikiwa kushinda tuzo kadhaa ikiwemo ile ya Afrima, na huku akiaminika yuko na utajiri wa zaidi ya milioni 72 pesa za Kenya. Nafasi ya 8 ni msanii Bahati Kevin Kioko maarufu kama Bahati. Alizaliwa Disemba 22 mwaka 1992. Alipata umaarufu kupitia wimbo wake wa Mama na kumpatia mafanikio makubwa sana, kutoka kuwa kijana wa mtaani yani chokoraa hadi kuwa msanii mkubwa tena tajika, huku akiaminika kuwa na utajiri wa zaidi ya milioni 80 pesa za Kenya. Nafasi ya 7 ni msanii Nameless David Mathenge maarufu kama Nameless. Safari yake ya mziki ilianza rasmi mwaka 1999 wakati kituo cha redio cha Capital FM kilipokuwa kinatafuta talanta, na Nameless akaibuka kuwa mshindi, na baadaye alitolewa akaweza kufanya kazi na wasanii wengine kama Isa, na ndani ya miaka 10 alifanikiwa kujitengenezea jina na hela nyingi sana, huku ikiaminika ana utajiri wa zaidi ya milioni 85 pesa za Kenya. Nafasi ya 6 ni Lady Wanja. Lady Wanja ni mmoja ya majina tajika katika nyanja ya burudani na sanaa Kenya. Sauti na unenguaji wake ulifanya kajizolea umaarufu mkubwa sana nchini Kenya, Afrika nzima na hata Europe, huku ikiaminika yuko na utajiri wa zaidi ya milioni 92 pesa za Kenya. Nafasi ya 5 ni Size 8. Linet Munyali maarufu kama Size 8 alizaliwa Agosti 4 mwaka 1987. Alianza safari yake ya muziki chini ya lebo ya Calif Records na akafanikiwa kutoa hit song yake iliyomtambulisha kwa mashabiki iliyokwenda kwa jina la Shamba Boy. Na baadaye alibadilika na kuwa msanii wa Injili, akaolewa na DJ wa Injili kutoka Kenya, DJ Mo. Na Size 8 anaaminika kuwa na utajiri wa zaidi ya milioni 125 pesa za Kenya. Nafasi ya 4 ni msanii KRG The Don. Karagu Kimani maarufu kama KRG The Don anaaminika ni mmoja wa wasanii matajiri zaidi Kenya aliyepata utajiri wake kupitia mali za urithi pamoja na kuwekeza kwenye miradi tofauti tofauti kama SGR, na huku akiaminika kuwa na utajiri wa zaidi ya milioni 550 pesa za Kenya. Nafasi ya 3 ni kundi la wasanii la Sauti Sol. Ni mmoja ya makundi ya muziki yaliyo na mafanikio makubwa zaidi nchini Kenya. Sauti Sol walikutana na kuungana kipindi wakiwa shule ya sekondari. Wamefanikiwa kujishindia tuzo nyingi ndani na nje ya nchi, na wamebakia kuwa kundi bora zaidi la muziki nchini Kenya, na wanaaminika kuwa na utajiri wa zaidi ya milioni 580 pesa za Kenya. Nafasi ya pili ni msanii Jaguar. Charles Njagua Kanyi maarufu kama Jaguar ni mmoja wa wasanii wenye stori za kutia moyo sana, yani kutoka maisha ya ufukara hadi kuwa msanii na kiongozi mkubwa mwenye mafanikio. Na pia Jaguar amewekeza sana kwenye biashara kama kuuza majumba, magari na gereji, huku ikiaminika ana utajiri wa zaidi ya milioni 630 pesa za Kenya. Halafu nafasi ya kwanza ni msanii wa kike Akothee Esther Akoth maarufu kama Akothee au Madam Boss. Alizaliwa April 8 mwaka 1983. Ni mwanamuziki na mfanyabiashara kutoka Kenya. Amewekeza kwenye biashara za ujenzi wa manyumba na utalii, huku ikiaminika yuko na utajiri wa zaidi ya milioni 950 pesa za Kenya. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha umebonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa habari kibao za burudani na sanaa kwa ujumla. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.